Nasema Mungu awatende mema pamoja na msichana wangu huyu ambaye ametembea mahali hapa. Nashukuru Mungu maana Jumapili watu walisema kwamba ni mchezo, mchungaji anatufanyia mchezo. Haya ni uongo tu. Najua washirika mahali hapa tuko na mambo mengi mzaa. Hiyo ni uongo, hiyo dada hawezi tembea. Nashukuru Mungu, msichana wangu, Mungu akubariki sana kutembea kwako, na simu niliona yako. Mungu akuinue zaidi. Sema amen. Kwa hivyo nashukuru sana kwa watoto ambaye Mungu amenipa hapa, na hata kwa ule wowote ameenda, labda pengine ulituma kwa simu ya Clifton, pengine labda ulituma kwa simu ya Carol, lakini nashukuru Mungu akubariki zaidi, akutende mema, mufunguliwe zaidi. Sema amen. Wapendwa, safari ambayo nilienda ilikuwa ni safari nzuri, ilikuwa ni safari ya urejesho, ilikuwa ni safari ambapo Mungu alitaka nifike mahali pale. Sema amen. Maana nilipotoka mahali hapo niliambiwa kituo cha kwanza nishuke katika sehemu ya kanisa ya Lubao. Nikawa naambia Mungu nataka unipe ufunuo wa mahala pale kabla nifike. Sema amen. Na ni kwa sababu tulichelewa Nairobi, Mungu alitaka tufike hayo masaa. Haleluya. Kwa hivyo masaa ya saa 2 tulikuwa Lubao ndani ya kanisa, na kanisa la Lubao walisema tukirudi Nairobi tuwasalimie. Bwana Yesu apewe sifa. Nilipofika pale watu walikuwa na uoga, walishindwa watasema nini, walishindwa wataongea nini. Na mimi nikawakumbusha, mnaona kona ambayo nimekaa hapa, ndo nilikuja mara ya kwanza, nilikaa hapa, na maandiko yanasema rudi pale pale. Kwa hivyo nimekaa kwa ile kona mahali hapa. Aya, semeni kitu. Bwana Yesu apewe sifa. Wapendwa, kitu iliwakosa kusema, nami nikaanza na mbali. Hakika nikaona Mungu ameshuka na ufunuo mwingi ukatoka mahali pale, na mambo mengi yakatoka pale, na Yesu akabaki kuwa mshindi. Bwana Yesu apewe sifa. Wale watu ambao walikuwa hawajawahi nitii, lakini niliona kunyenyekea kulikuwa kukubwa zaidi. Sema amen. Sema amen. Haleluya. Hawa watu waliniheshimu sana sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na Mungu akataka kujidhihirisha kwamba hakika ni Mungu ameniita, sio mwanadamu. Bwana Yesu apewe sifa. Tukafika kwenye ibada penye tunaenda sasa katika mazishi, watu walikuwa wamejaa, vijana wa sehemu wa vijana kwa wasichana, jinsi vile mmekaa hapa nyinyi wote. Ikawa hiyo boma ni kelele, hiyo boma ni vita, hiyo boma watu wanapigana, maana ni boma yenye watu wamekunywa pombe, watu wanamaliza, watu wanapigana mpaka wanaanguka kwa kaburi. Nikawa ninaangalia hizi vita, jameni, nani atakayeweza suluhisha hizi vita? Nikawaangalia mandugu zangu wakubwa wako mahali pale, nikasema Mungu wangu, nataka unipe neema ambayo imetosha. Wamejaribu kuzulia mpaka mzee wa mitaa, wamejaribu, imekuwa ni ngumu. Nikamwambia Baba, nipe neema, Mungu wangu nipe neema. Mimi ni mdogo, lakini nataka neema. Vita vilikuwa mambo mengi sana mahali pale, maana wanapigana vijana, wameweka rege mahali pale mbaya mbovu. Sema amen. Nikamwambia Bwana, nataka unipe sasa, unipe usehemu na unipe ufahamu ya kunyamazisha hizi midomo inyamaze. Sema amen. Wapendwa, Mungu ni Mungu. Mungu ni Mungu. Nilifika mahali pale na nikasimama, nikasema haleluya. Mahali hapa nimekuja maombolezo ndugu yangu, hamtatuzuia. Kwa hivyo ninamwambia fungeni vyenyu, tokeni. Neno la Bwana linataka kufanyika. Bwana Yesu apewe sifa. Hakika niliona Mungu akitembea, watu walibao walirudi wakanyenyekea, wakaona hakika Yesu anafanya kazi. Sema amen. Haleluya. Kuna jambo lingine Mungu anaweza kufanya, neno ambalo kwamba ulikuwa umekataliwa, labda umedharauliwa, lakini Mungu akatengeneza tu jambo kidogo, washuhudie kwamba hakika Mungu ana uwezo na jambo lote hufanyika ni kwa sababu ya Mungu. Sema amen. Na hakika waliweza kutawanyika wote, na nilishika ngoma pale pale, nikashika wimbo mpaka asubuhi. Wale wananijua mimi sikuange mtu wa kulala. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo nashukuru sana wale ambao tumetembea nao safari. Mungu awabariki sana kuwapatia nguvu, tukachafua mahala pale. Sema amen. Tulichafua mahali pale, hatukukuwa na mitambo, tulikuwa tu tunaimba kwa midomo na ngoma yetu na mikono. Ai kevo, ai. Mungu akubariki sana. Amen. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Maana sitaki kutaja tu wala wote tulienda nao, wengine mtaanza kuingia wivu. Sema amen. Wale ambao walinipeleka, Mungu awabariki. Kazi mliofanya ni nzuri, Mungu awabariki zaidi.
Sema amen. Niliona Mungu akishuka, nikaona Mungu akiwa mwaminifu. Sema amen. Kwa hivyo yote yaliwezekana katika Bwana. Hata mandugu zangu walinifurahia zaidi. Hakika hata kuna mwenye aliniita jina. Ulikuwa unasikia tu mtumishi wa Mungu, bishop wetu, bishop wetu. Nami si wangesemako mimi ni ndugu yao, si wasemeko mimi ni mtoto yao. Nikasema ah, lakini niliwagonga mahali nikasema hata kama ni hivyo ni uzao wa Ezi na Mtezi. Haleluya! Kwa hivyo nashukuru Mungu kwa sababu alitenda. Nifungulie kitabu chako cha Mathayo 27 mlango mdogo ni wa 51.
Nitasoma kitabu cha Marko Mtakatifu, Mathayo Mtakatifu 27 mlango wa mstari wa 21.
Mlango wa 51. 51.
Biblia inasema ya kwamba natazama pasia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hadi chini, nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka, makaburi yakafunuka, ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala. Nao wakisha kutoka makaburini mwao baada ya kufufuka kwake, wakaingia mji mtakatifu, wakawatokea wengi. Basi yule afisa na hao waliokuwa pamoja naye wakamlinda Yesu walipoona tetemeko la ardhi na mambo yaliyofanyika, wakaogopa sana, wakisema, hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu. Palikuwa na wanawake wengi pale wakitazama kwa mbali. Hao ndio waliomfuata Yesu toka Galilaya na kumtumikia. Miongoni mwao walikuwamo Mariamu Magdalena na Mariamu mama yao Yakobo na Yusufu na mama yao wana wa Zebedayo.
Amen. Mungu akubariki mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kabla sijanena lolote mahala pale, tunaelekea msimu wa Pasaka. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tunaelekea msimu wa Pasaka. Na msimu wa Pasaka huwa na mambo mengi sana. Huwa na vitu vingi huwa inafanyika kwa wakati wa Pasaka. Na watu wengi hawajui maana ya Pasaka ni nini. Maana wengi wanajua wakati wa Pasaka ndi wakati wa mapambo, ndi wakati wa vitu vingine vile. Lakini maandiko inaniambia kwamba palikuwa na mwanamke mmoja ambaye alitoka na akawa anatazamia kwa umbali sana. Bwana Yesu apewe sifa. Huyu mwanamke alikuwa anaangalia kwa umbali. Biblia inasema kwamba na makaburi yakapasuka na watu wakatoka ndani, watu wengi. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani maandiko inasema ya kwamba baada ya wewe kusimama na kufuata katika neno la Mwenyezi Mungu, kuna vitu ambavyo vile vitapasuka katika maishani mwako. Kuna zile vitu ambavyo vitapasuka. Huenda ni dhambi fulani ulikuwa umeishi ndani, Biblia inaniambia kwamba itapasuka. Huenda kwamba uliishi katika maneno mazito fulani, maandiko inaniambia kwamba itapasuka. Jinsi vile ardhi ilipasuka na maiti zikaweza kufufuka, ni kwa ajili ya siku ya mwisho kwa wale ambao waliokuwa wamesimama imara na kumtumainia Mungu. Maandiko inasema ya kwamba ndaye wafu watafufuliwa. Sema amen. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna vitu ambavyo umeishi katika ulimwengu ambao umekuwa ni mgumu. Kuna mambo mengi umeyakata katika ulimwengu huu, lakini Biblia inaniambia kwamba kuna vitu vinaenda kufufuliwa. Kazi ambayo ulipoteza katika maishani mwako, Biblia inaniambia kwamba unaenda kufufuliwa. Huenda ulikata tamaa katika ndoa yako, maandiko inaniambia kwamba unafufuliwa. Huenda kwamba ulikata tamaa katika familia, lakini kuna jambo ambayo Mungu anakufufua. Huenda kuna vitu fulani vilikuwa vimezikwa, lakini Jehova El Shaddai anavifufua. Huenda pesa Zako zilikuwa zimezikwa na mchawi, lakini maandiko yananiambia kwamba unafufuliwa katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Maana Mungu ako na uwepo mzuri ndani ya maisha yako. Alikutazamia mambo mazuri, akawa na tumaini nzuri katika maisha yako. Hakuangalia kwamba kuanguka kwako, hakuangalia kwamba ni kufa kwako, bali ameangalia kukufufua wewe ambao umeishi ndani ya dhambi, ambao umeishi ndani ya vifungo. Wewe ndio Mungu anazungumzia, wewe ndio Mungu anakutaka kukuondoa katika kaburi ya wenye wafu. Bwana Yesu apewe sifa. Wafu ambao ulikaa ndani maishani mwako, umekaa maisha mengi, maisha kulia, maisha kuzungunika, maisha kuteseka, maisha vilio. Kama mmoja akawa ananiambia kwamba jana, mchungaji wa hapa, mtumishi, umeishi sana kwa magonjwa, si utoke nikupeleke kwa Ezekiel. Niliangalia huyo kweli ananijaribu imani yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi ni wakupelekwa tu. Mimi ni wakupelekwa tu, kuja nikupeleke kwa Pastor Ezekiel. Nilienda huko mtoto wangu alipona. Vitu zingine mwangaliange ni vitu gani mnaweza niambia. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Mbona mkunipeleka kabla sijafanyiwa operation? Wakati huo mngenipeleka, ningejua kweli Yesu yupo anatenda kupitia mahala pale. Bwana Yesu apewe sifa. Mwongoja sasa ile nimepona zaidi kwa tu na mwili wangu starehe, mstarehe wa ajabu hivi. Sasa mniambie kwamba kwa sababu ya nini inaitwa aje pressure, mnipeleke huko. Nyinyi muende mkitaka kwenda, just go. Kwa sababu nyinyi ni wale ambao mko tayari kudanganywa. Jinsi mliona hapo West Sunday, para pa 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 pa. Mnawacha mtu anatoka huko nje anakuja mpaka kwa madhabahu. Which means hata naweza wawa tu hapa nyinyi mkiwa hapa. Hata wengi mmepeana manamba za simu hapa sana. Shauri yenu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Najua mimi wakati nilikuwa mahali pale mtu alikuwa anafikiria mimi nilikuwa ninakatana katika roho. Roho ilikuwa inakataa. Na yule mwenye anajua roho ilikuwa inakataa alisikia nikiomba maombi ya mwisho. Nilikuwa ninaomba aje. Kwa hivyo kuna vitu vingine watu wa Mungu wanaweza tekwa nyara kwa dakika moja tu, na unapata kwamba umelisahau neno la Mungu na njia ya Bwana, umeanza kupata njia yako ambayo sio mzuri. Mtu wa Mungu ambaye anatumwa, acheni niwaambie vile mtu wa Mungu anatumwa. Wale mimi nimeshuhudia wengi. Mtu wa Mungu akitumwa kutoka nje ataomba nafasi ya hapa, yeye humaliza ujumbe. Nimetoka Kitale, nimetumwa kwa mambo moja mbili tatu, Mungu awabariki, mimi nimeenda. Na ametoka ameenda. Hawezi kukaa dakika moja. Lakini sasa nyinyi mlikuwa rikantarabaketerere. Nyinyi muache ujinga. Bwana Yesu apewe sifa. Muache upumbavu. Kunaso mnanaso dakika moja na mnanasika tu. Sibaresha maita hii riba baba pumbavu. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani alafu nikawauliza swali. Akauliza swali ya kwamba nataka mahali hapa, unaonaje mtumishi wa Mungu niende mpaka saa 3? Nikawapatia, nikampa, nika convert, nikasema uliza washirika. Washirika wakasema eh? Haleluya. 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 Watu wangu wengi wanaangamia kwa kukosa maarifa ya Mungu. Tumekosa maarifa ya Mungu. Tunaweza naswa dakika moja na tunasike. Lakini Biblia inaniambia kwamba ilikuwa wakati wa Pasaka. Ilikuwa ni wakati wa Pasaka. Wakati Mungu aliponena akatabiri akasema ya kwamba ninawatumeni katika ile ndani ya makaburi, nenda mkapasue yale makaburi ili wale wafu wakapate kutoka ndani. Wapendwa, uko mahali hapa, kuna jambo fulani umekufa ndani mwake, kuna jambo fulani ulikuwa mtu wa imani, lakini imani yako ilikisha kufa. Ulikuwa ni mtu wa kuimba, lakini imani yako imeisha. Ulikuwa ni mtu wa kutoa, imani yako ilikufa. Leo nakuhubiria wewe, wacha kaburi lipasuke, wacha ufufuliwe, wacha ufufuliwe ndani ya imani, ufufuliwe ndani ya kazi, ufufuliwe ndani ya vipaji, ufufuliwe ndani ya baraka, ufufuliwe. Yesu anaweza, Kwamba Yesu anaweza. Mungu wako mahali hapa. Sema amen. Na mmoja alikuwa amejua kwamba akikuja atapata washirika fulani. Hesabu yake ilikuwa ni washirika. Amen. Na akajua kwamba hapa tu naweza pata washirika. Na washirika wenyewe walipatikana. Bwana apewe sifa. Washirika walifanya nini? Walipatikana. Inamaanisha kwamba walindaye lango hili wamelala. Wao ndio tayari wakunaswa. Hawawezi enda kule nyuma kwanza na nyuma, lakini walianza na hapa. Wanase kwanza hapa. Washanasa mali hapa basi. Kisha Masi anawakataza msiki, Masi anawakataza. Nyinyi mkiariki mna msiki, nyinyi mnanaswa. Rikandara. Kuna vitu zingine zinafaa muangalie. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu anaweza kuja mahali hapa na miujiza zote. Hakuja mahali hapa afanye kila kitu yote ili aweze kupata washirika wawili watatu, wote sema basi Yesu anaweza. Kweli huyo ndio mtu wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Tuondoke katika kaburi zile ambazo tumeishi ndani. Kaburi ambaye ni ya uzinzi, kaburi ambaye ni ya vikwazo, kaburi ambaye ni ya fitina, kaburi ambaye ni ya uongo. Tuondoke ndani, tufufuliwe, tutembee katika matakwa ya Mungu, tukapate kuonyesha mwangaza wa Yesu, tusiowache kupelekwa west east. Na wewe umeingia katikati kwa mtu uliyesimama. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Mimi ningelikuwa tu mama hivi hivi, ningelikuwa nilishaingia kitambo sana. Nimeona wengi wamekuja, lakini mwambia Mungu, uliniita kwa jina lako, wacha nitembee katika njia yako. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Sikuange tu mwepesi mimi ninaingia. Hata kuna wakati ambapo nilienda nikipelekwa kwa mchungaji Voi niombewe. Sikana kwamba mimi nilijipeleka, nilipelekwa. Mchungaji kuja tukupeleke Voi. Kuja mchungaji tukupeleke. Kwa alikuwa anaitwanga Njoro Mainene. Huyu hapa ule alikuwa aliombea mtu mdomo ikaenda. Anaitwa nani? Njoroge. Nikaja sasa nikachukuliwa tu. Bado tu wachungaji wangu tu. Tena bado wakanichukua wakanipeleka kwa Felix Joshua. Tena leo mnataka mnipeleke Mombasa. Tafadhali. Sitaki. Bwana Yesu apewe sifa. Sifanye nini? Sitaki. Amen. Nyinyi mkitaka mwende nyie. Hallelujah. Mimi Yesu aliniita tutosha. Because I know God called me, that's enough. It doesn't matter if I am struggling for this my body. It doesn't matter, but I am okay when I chop here. Nimeuliongeza Kijaluo pole. When I reach here, but God ananitumikia kwa kiwango kingine. Because it is word of God. Usiwe mtu wa kudanganywa huku na kule. Just stand. Simama mahali pamoja, mtegemee Mungu wako. Hakuna kila ambacho Baba hawezi kukupa. Nikiangalia kwamba mimi niende niombewe. Watu wengi nimeombea mahali hapa walikuwa wana watoto wamepata. Wengi walikuwa mahali hapa wagonjwa walipona. Wengi walikuwa na shida mbalimbali walifunguliwa. Ni kwa nini mimi nisiamini ya kwamba Yesu anaweza? Bwana Yesu apewe sifa. Nikuwe na mabawa ndio mjue Yesu anaweza. Nikuwe mahali hapa na kitambi kikubwa ndio mjue Baba anatenda. Yesu anaweza jinsi vile mimi nilivyo. Kwa hiyo maandiko yananiambia kwamba Yesu akaenda mahala pale, akakuta ni makaburi nyingi sana, akakuta ni watu wengi sana wamelala. Maandiko yananiambia kwamba akapasua makaburi zikapasuka, naye wafu wakaondoka, naye wafu wakaondoka. Mpendwa ambao uliye mahali hapa, kuna jambo ambalo umefinyika miaka mingi, maandiko yananiambia hiyo ni kaburi. Kuna jambo ambalo umekaa ndani ya mateso, maandiko yananiambia hiyo ni kaburi. Leo Mungu anapasua, leo Mungu anapasua. Unafufuliwa tena, unafufuliwa tena, unafufuliwa tena. Katika ndoa unafufuliwa, katika imani unafufuliwa, ndani ya familia.
Familia unafufuliwa, ndani ya huduma unafufuliwa, ndani ya watoto wako wanafufuliwa. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mama mwingine akawa anakimbia ndoa yake, akasema kwamba kule anaenda ndio kuzuri. Akakimbia katika ile ndoa, akaishi huko, akawacha mtoto mahala pale. Akajiuliza ya kwamba hii ndio maisha ambayo mimi nimekimbia. Kufika mahali pale, akapata mwanaume mwingine, akamwambia kuja jinsi vile ulivyo, lakini usije na mtoto. Huyo mama akaenda bila mtoto. Kufika mahali pale, huyo dada akaona kwamba maisha haya ndio maisha mazuri, ile ambaye yeye alikuwa anaishi na mzee wake, ambaye walikuwa wana chochote, lakini mzee alikuwa anahangaika, kile kidogo wanapata wanakula. Kwa sababu naye dada ya msichana akawa anapenda sana yule mtoto, na akawa na uchungu zaidi kuona ndugu dada yake ametoka kwa ndoa na dada yake ametesa yule mwanaume na mtoto, anatembea na yule mtoto kwenye mgongo, anatembea na yule mtoto kila mahali. Aliingiwa na ile uchungu ya dada, kwa nini dada yangu amefanyia hivi huyu mwanamume? Huyu dada aling'ang'ana sana. Huyu dada akang'ang'ana zaidi, anapika kwao anapeleka, anatengeneza chochote kile anapeleka, ni mavazi anapeleka. Huyu dada akajiuliza siku moja, mimi ninaweza fanya namna gani? Wakaja wakapendana na huyu ndugu, akaja akawa mwanamke, naye mtoto akaambia baba, mama yangu akikanyaga mahali hapa, usikubali mama yangu akanyage mahali hapa, maana maisha ambayo ametupitishia ni maisha ambayo ni magumu. Huyu mama akakaa mahali pale, akawa amelea huyo mtoto. Huyu dada akawa anaendelea na ule mwanamume. Akafika mahali ule mwanaume akaona kwamba tena hafai, akamtupa nje, akaleta mwanamke mwingine. Alipoleta mwanamke mwingine, akashindwa, mimi nitafanya namna gani? Anaporudi kule, anakuta dada yake ameketi. Mtoto ndiye alikuwa wa kwanza kumwambia mama, rudi penye umetoka, rudi penye umetoka. Mpendwa, ninakufundisha nini? Kuna mambo mengine ambayo unaweza kupitia ukifikiria kwamba ni shetani amekuzamisha, lakini kuna mambo ambayo unajizamisha mwenyewe. Wakati ule ambapo unafikiria urudi kwa Baba, naye Yesu anakuambia mtoto wangu, mimi sikujui. Ni vyema kwamba fuatilia neno la Mwenyezi Mungu katika yale magumu yote unayapitia. Kuna wakati Baba atatengeneza njia, kuna wakati Mungu atakufufua, kuna wakati Mungu atakutoa mahali pale, kuna wakati ambapo Mungu atakuinua. Bwana Yesu apewe sifa. Wengine huwa wanafikiria ya kwamba msemo ambayo ukakuja kwa Mswahili, afadhali shetani umjuae kuliko malaika usiyomjua. Huyu shetani ambaye unamjua, huyu shetani anakuchandika ndio, lakini chakula unakula. Anakutukana ndio, lakini chakula unakula. Lakini huyu malaika yeye hataki kujua. Yeye hataki kujua. Hataki kujua maisha yako iko namna gani. Ukiona utafute chakula ukule, ukiona utafute pesa ulipe nyumba, maisha yake inaendelea. Lakini wewe ndio unaumia. Wewe ndio unateseka. Heri huyu shetani alikuwa anakufanya maneno mazito, lakini unavumilia kwa huyu shetani. Analipa nyumba, anagharamia vitu zote, lakini uko mahala pale. Kesho atakuja kupiga, lakini nguo zake umefua. Kesho atakuja kunyoshia kidole, lakini ameleta chakula, ameleta hata kuku umekula. Lakini huyu akitoka ameenda, yeye ndiye anataka apate chakula. Na hivyo ni vile hata katika nyumba ya Mungu iko. Kuna wale watu ambaye hawaamini ya kwamba Mungu anaweza. Kuna wale ambao wanataka watoke nje ndio waone kuna mwangaza huko huko. Kuna wale ambao wanataka waende katika manabii wadogo wadogo ndio wajue kwamba Mungu anaweza. Katika unabii wa manyumba ya misumaa na makala ya manguo ndio mtu ajue kwamba Mungu anaweza. Ndiye akasema watu wangu wengi wameangamia kwa kukosa maarifa ya Bwana. Mpendwa, ni wewe uamke. Ni wakati wa mwisho, amka. Ni wakati Mungu anahitaji moyo wako, amka. Ni wakati Mungu anahitaji maisha yako wewe, amka. Wakati Baba anakuinua kidogo unamsahau.
Unasema kwamba mimi siwezi kutembea katika matakwa ya Mungu. Ni kwa nini mimi nitoe? Ni kwa nini mimi hivi? Na mbali ile Mungu amekupa tu sehemu kidogo. Na katika hiyo sehemu kidogo umepatiwa, mpendo, unaenda unaikitumia kibaya. Jinsi vile kijana mwana mpotevu alipopatiwa mali na baba yake, akaenda akatumia vibaya. Lakini baadaye mwishowe alirudi kule nyumbani. Na ndio pata unaona watu wengi utapata kwamba wanatenda maneno mabaya kanisani. Umewacha njia ya Mwenyezi Mungu, lakini siku moja unarejesha mali pale, unamwambia rudi pale pale pale. Ndio unaambiwa rudi katika maombi ya kwanza, pale ambapo uliangukia wewe, rudi, tafuta msingi wako wa maombi, Jehova aweze kukuinua na Mungu akubariki. Sema amen. Unapatanga kwamba mtu anapata kazi, amekuja, umemwombea, umemwombea, amepata kazi, mshahara yake ya kwanza anakuambia basi niombee, nataka nikimbie nyumbani. Nyumbani iko mbele. Basi niombee, nataka kujenga nyumba. Hizo ziko mbele. Lakini pasi leo ati leo pasi acha leo Mungu amesema nikubariki. Oh, shiria na shiringa ya uwingira wa Nyasaye, shiria na shiringa ya Yesu uwingira wa Nyasaye, shiria na shiringa ya uwingira wa Nyasaye Yesu, shiria na shiringa ya uwingira wa Nyasaye. Kuna vitu vingi watu wa Mungu tunasahau. Ndiposa nikawa ninanena mahali pale katika madhabahu ya Lubao. Mahali hapa tulianza vizuri katika moto, ni katika imani. Tukajitolea kama Nairobi sawa sawa katika mali zetu na fedha. Tukasema huduma wa Mungu usimame. Baada ya huduma wa Mungu kusimama, mkasahau pale ambapo neno la Mungu lilitoka ama lilianzia. Watu wengi husahau. Watu wengi husahau. Wacha tu mtu akuja sasa hivi niombee kwa cheki yangu apate pesa. Oh basi. Ala basi nilifika nyumbani huko niko. Ya. Hata nishanunua hii kagari nilishaweka hapo hivyo. Ya. Hata shamba nimeshalima mchungaji. Sasa utaniombea tu kesho niamke nikienda kupaa. Bwana Yesu apewe sifa. Kulikuwa na mama mmoja hapa. Bado tunawasiliana, hajapotea. Alikuwa anaitwa Jenny Nyambura. Ni Jenny Nyambura? Yeah. That lady, by the way, alinishangaza sana. Huyo hata iwe ni matanga imetoka, ulikuwa unapata anatoa 10%. Hata iwe nini imefanyika anatoa 10%. Iwe ni harambee 10%. Nasema wewe mama. Ati hapana, hivyo ndio vile maandiko inaniambia. Nasema Na ndio unaonanga kwamba divine wao wakifanya mchango wao wanatoanga percentage yao. Hawezi peleka yote. Kwanza hiyo iende huko, hiyo iende huko, nasema baba hii ni ya gari. Kwanza yao imetoka imeenda. Ni sawa nao mapolisi kwa barabara. Wanachukuanga shilingi 100 ama 50. Wanajua ile ambayo wanapelekea mkubwa, lakini ya vile wako kwa barabara wawili. Si kuna yao wawili. Before wafike wapi? Maana mkubwa amemwambia tu nataka mniletee 200K. Na wamepata 400K. Si hawa walituma tu ni 200. Kwa hivyo dada yangu, neno la Mungu linatufundisha siku ya leo, tuondoke katika kaburi. Tuondoke mahali pale ambapo tumefinyililiwa. Tuondoke mahali pale ambapo tumejizika. Tuondoke mahali pale ambapo tumejifungia. Tuondoke mahali pale ambapo tunatesekea. Tuondoke mahali pale katika mauti. Tuondoke mahali pale katika vilio. Uwacha Baba atufufue, atusimamishe tena katika neno la Mungu, atujaze tena katika maandiko ya Bwana. Maana Mungu anahitaji wewe uliosimama, wewe ambao unatembea katika matakwa yake, wewe ndio Mungu anataka. Bwana Yesu apewe sifa. Tukirejesha njia zetu Sambamba kwa Mungu, Yesu atatupigania. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu atatutetea. Maana Mungu yuko mahali hapa ni kwa sababu ya sisi. Hako mahali hapa ni kwa sababu ya kuinua hizi mioyo. Hako mahali hapa ni kwa sababu ya kusimamisha watu wa Mungu. Na wewe shika sana ulicho nacho. Usiwe mtu wa kupoteshwa, usiwe mtu wa kupelekwa huku na kule. Simama katika neno la Mungu. Sema amen. Bwana Yesu apewe sifa. Simameni katika neno la Mwenyezi Mungu. Tusiwe watu wa kuchanganya maombi hapa. Unachanganya maombi mahali hapa, ukikuja mahali hapa unaleta uzito wote. Ukileta uzito wote unawachia Flora hiyo uzito. Mimi nikuje nikemee. Nikemee. Na huko ulienda ilikuwa raha yako mstarehe. Shilingi huko ulipeleka shilingi 5,000. Ulipeleka shilingi 10,000. Hapa unataka sasa mimi nianze kuja kuvunja. Yesu toa, Yesu toa. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wa Mungu, mtu abolanga risala. Oh, risala.